Bidii, kwa moyo, pasipo kuchoka. Nilifanya kazi kwenye magodauni ya kubeba mizigo, ya kupakia magunia ya mahindi dengu, ya kupakia na kushusha. Sikuchoka. Nikapata mtaji, kaanza biashara. Mungu atusaidie sana. Inafika mwaka 2003 na chumba changu kizuri ndani na makochi yangu na godoro langu la futi 5 la tano fomu nimenunua shilingi 40,000. Pesa mingi sana. Lakini leo godoro la futi 5 ukiuliza naambiwa malaki ya pesa. Lakini miaka hiyo nilinunua shilingi 40,000. Ninalo chumbani kwangu na kitanda changu kinaitwa double mfumbati cha kitajiri. Kwa miaka hiyo. Leo mambo yamebadilika sana sana sana. Lakini kii ilikuwa ni kufanya kazi kwa nguvu, kwa moyo na kwa kujituma pasipo kukata tamaa. Kwa nini? Nikiangalia nyuma, baba alishafariki na wadogo zangu na mama kule alipo, wakati mwingine ananiangalia mimi, na mimi ndo mkubwa, mimi ndo wa kwanza, first born wanatuita hivyo, first born, si ndio? Kwa hiyo nikawa na uchungu wa kufanya kazi nikikumbuka nilikotoka. Maana nilikuwa nalala kwenye mkeka, hata godoro hamna, godoro liko moja tu nalalia mama na wadogo zangu, mimi kwenye kamkeka chini au majani, yale maisha kwa sababu. Na asubuhi na mapema, neno moja mama yangu nakumbuka alikuwa akiniambia na kunisisitiza sana. Saa 12 yeye bado kalala. Wewe Msafiri. Kwa anaita Msafiri. Wewe Msafiri. Amka, amka, kumekucha, kumekucha, amka, amka. Wanaume hawalalaki hivyo. Uko nyumbani. Amka asubuhi, toka nenda kafanye kazi. Kazi ni nini? Kufagia uwanja, kuosha vyombo, kwenda kuchota maji. Hiyo ndio ilikuwa kazi. Na nilifanya pia kwa uaminifu sana. Kila asubuhi niliamka, nikikosha vyombo, nikafagia uwanja, nikaenda kuchota maji, nikapika chai kama ipo, kama hamna nikapika uji. Akiamka mama anakuta kila kitu kipo sawa. Mungu atusaidie sana. Halo, kuna watu wapo. Huenda ikawa hapa hawapo, lakini wapo kwenye jamii ambayo tunaishi, ambao wanadharau mazingira walioyatoka na wakati mwingine wanayakataa. Mungu tusaidie sana. Ukiyakataa mazingira ambayo umetoka au asili yako, wewe utakuwa ni mtumwa wa maisha ya watu wengine. Lakini